Ya naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Kiswahili TV, karibu sana katika mwendelezo wa tamthilia yako unaoipenda ya The Ottoman. Basi ndani ya The Ottoman, kumbuka tu hii ni series kali sana kutokea Uturuki. Unaambiwa hii series imechukua tuzo nyingi sana. Leo ndani ya The Ottoman tunaona kuwa vita kati ya mwana wa Ertugrul ambaye tunamjua kama Osman dhidi ya waziri mkuu inazidi kuwa kubwa zaidi, na tunaona kuwa leo wameshikiana mapanga kabisa, na Osman ameweza kumteka waziri mkuu. Kwa nini ameweza kumteka? Katika episodi zilizopita, kama unakumbuka kuwa waziri mkuu aliwafanyia visa la kuwapiganisha kabila la Wakai, kutokuelewana baina yao na kukosekana maelewano, ushirikiano katika kabila na chuki na watu kuuana wenyewe kwa wenyewe. Lakini Osman ameamua kudili na waziri mkuu, na leo tunaona amemshikia panga shingoni, ameingia katika chumba chake, amemshikia panga shingoni na anataka kumuua. Lakini kabla Osman hajafanya chochote, tunaona askari wa waziri mkuu wanagonga mlango kwa muda mrefu sana pasipo mafanikio, na wanaamua kuvunja. Wanamkuta Osman pale akiwa amemshikia upanga shingoni, na wanamwambia usije ukajaribu kufanya lolote, maana askari zako, kaka zako pia tumewateka. Tunaona maaskari wale wanaletwa pale wakiwa wameshikia upanga na maaskari wa waziri mkuu. Pia tunamuona kaka wa Osman Gunduz naye anaonekana kuwa ametekwa, amewekewa kisu katika shingo yake, na Osman pale anashindwa kuendelea kumteka ule waziri mkuu kwa ajili ya usalama wa kaka yake na ndugu zake. Inabidi awe mpole na kuondoa upanga katika shingo ya waziri mkuu. Lakini mwisho kabisa tunaona wanazidi kutupiana maneno baada ya lile vuguvugu pale kuisha na kila mmoja kutaka kuondoka. Waziri mkuu anamwambia Osman, sio kwa leo tu, hata kwa wakati ujao hautaweza kuniua. Lakini Osman anamwambia haijaisha, kichwa chako ni halali yangu. Hii ni The Ottoman. Mambo gani pia tajiri kwa siku ya kesho? Hakikisha una subscribe channel yetu ya Kiswahili ili uendelee kupata mtiririko mzuri. Karibu sana.